Mzima jamani.
Jamani, asante. Kuna watu wana hofu, wanahisi pengine ndoa imeshafungwa kabisa, maana ndoa za Kiislamu ukiona natangazwa hivi kwa ukubwa ujue tayari washafunga ndoa kimya kimya kupisha husda.
Ndoa ni siku nyingi kwa kweli, ila sasa si ya kuhalalisha hivi, lakini ile ndoa yenyewe ni siku nyingi.
Ilishafungwa. Mwenzangu husda. Watu wana mambo mengi.
Na husda zao.
Kwa hiyo Mama Mobeto, hiyo ndoa ilifungwa kimya kimya, hakuna hata mtu yote alioalikwa.
Sasa sisi hapa si nyumbani kwao.
Nasema ilifungwa kimya kimya, hakuna watu walioalikwa, ilikuwa ni nyinyi tu.
Walikuja baadhi ya watu wa familia, familia yake ni familia ya JSM, kwa hiyo wapo familia waliokuja.
Ndugu wa karibu. Ah, sawa sawa.
Sababu mwanzo walikuwa walituma wawakilishi kutoka JSM waliokuja kuleta posta. Kuna shughuli nyingine mbili ngapi ziliendelea hapo katikati kabla ya hii kwa live.
Kwa hiyo Mama Mobeto tunasema kinachoendelea hapo ni sherehe sherehe tu, lakini jambo jambo lishapita.
Ni sherehe sherehe. Azizi na Hamisa ni mke na mume tayari muda mrefu.
Oyo, wenye husda na husda zao.
Tena wenye chuki na chuki zao.
Ndio.
Kwa hiyo sasa ni kama miezi mingapi tangu imefungwa?
Miezi Hamisa baada ya kutoka kwao kulikuwa fika miezi 4 hivi nadhani. Mambo mengi mnaona hayo mavideo, ni muda mrefu vitu vilishafanyika.
Mm.
Kwa hiyo wamefunga ndoa ni
Kwa video na post ni vitu ambavyo sasa hivi tumeko program, lakini vitu vingi vilishapita.
Basi kwa ufupi tusikuchoshe, asante sana mama, hongera, inshallah tutakuwa tuko pamoja.
Karibuni, nitafurahi nikiwaona Gea na eka eka zako.
Jamani, tutakuja, tunasubiri sare.
Haya, asante.
Mchana nikifika ofisini na mtuma mtu awaletee. Karibuni tusherehekee pamoja.
Yaani hata usijali, tuko pamoja.